Rais wa Marekani Joe Biden amechuana vikali dhidi ya mpinzani wake wa chama cha Republican, rais wa zamani Donald Trump, katika mjadala wao wa kwanza tangu mzunguko wa uchaguzi wa mwaka 2020. Marudio ya haraka ya Alhamisi usiku ya wapinzani wa muda mrefu wa kisiasa yalifanyika katika studio za CNN huko Atlanta, Georgia, huku kura za maoni zinaonyesha kuwa Trump na Biden wako kwenye joto kali kuelekea uchaguzi mkuu wa Novemba 5, lakini wakosoaji walikuwa wakali sana juu ya utendaji wa Rais Biden ambao ulionekana kama kutapatapa. Biden na Trump walirushiana vikali maneno kuhusu vita vya kimataifa huko Ukraine na Gaza, uhamiaji, utoaji mimba na vitisho kwa demokrasia ya Marekani.
We find ourselves in a situation where, number one, we have to make sure that we have a fair tax system. I ask anyone out there in the audience or anyone out watching this debate, do you think the tax system
Of equipment behind. We lost 13 beautiful soldiers, and 38 soldiers were obliterated. And by the way, we left people behind too. We left American citizens behind.
Mjadala huo unakuja katika wakati usio wa kawaida katika mzunguko wa uchaguzi wa Marekani kabla ya mgombea yeyote kuteuliwa rasmi kuwa mteule wa chama chao. Lakini wote wawili, Trump na Biden, walishinikiza kuwepo kwa mjadala wa awali ili kuhakikisha kuwa wanaweza kufikia wapiga kura kabla ya upigaji kura wa mapema kuanzia Septemba 5 mwaka huu. Wakati huo wafuasi wa Trump wakiwa wanasikiliza tafrija na kuangalia mdahalo wa uraisi wa Young Republicans usiku wa Juni 27, wanademokrasia baada ya kuonekana kuyumba wakati akielezea hoja kuhusu uhamiaji, utoaji mimba na masuala mengine muhimu. Inadaiwa kuwa rais wa zamani Donald Trump wakati huo alirudia uongo akiongeza wasiwasi kwamba uhamiaji utasababisha viwango vya juu vya uhalifu na kuwashutumu wanademokrasia kwa kuwalalua watoto kutoka tumboni. Trump pia aligeuka alipoulizwa kama ataheshimu matokeo ya uchaguzi ya mwaka 2024, akisema atafanya hivyo ikiwa tu matokeo yatakuwa huru na haki. Pia inadaiwa kuwa kisha akarudia madai ya uongo kwamba alipoteza mbio za urais za mwaka 2020 kwa Biden kama matokeo ya udanganyifu. Lakini wakati mdahalo ukiendelea, waandamanaji pia walikusanyika nje ya ukumbi wa mdahalo huko Atlanta, Georgia, ili kutilia maanani jukumu la Marekani katika vita vya Israeli huko Gaza na kutoa wito kwa wagombea wote wawili kushinikiza kusitishwa kwa mapigano hayo. Lakini hata baada ya utendaji usio sawa wa Rais Biden, wanademokrasia kwa kiasi kikubwa walimzunguka rais wa zamani licha ya uvumi kwamba anapaswa kubadilishwa.